Sasa hapa niko hapa Nairobi. Kwa hiyo ukijua ile kitu ilinifanyikia nyumbani tena imenianza. Maana sasa yani bado unafuatwa. Nikiwa na huyu nikapata huyo mke nilikuwa na yeye ambaye ndo mama watoto, ambaye ndo tulikuwa na yeye na watoto. Yeye wakiwa kwa nyumba, mimi nimetoka zangu biashara nimekuja kwa nyumba. Sasa nikapata TV iko na ile manyunyu manyunyu. Ilikuwa hizi TV za mgongo. Nikasema hapana. Wacha kwanza niende nikatengeneze hizi TV. Juu aliniambia si tupatie pesa ya sapa, nikamwambia ngojeni nakuja. Kwenda pale juu na kutengeneza TV, nilianguka kutoka ilikuwa floor ya tatu, nilijipata kwa floor ya pili. Juu ilikuwa ni zile zijaisha na zile machuma zilikuwa, ilikuwa ni bado ile ninijaisha. Zile machuma sijui Mungu aliniokoa aje, maana zile machuma ningeanguka kwa zile machuma zingeniingia kwa tumbo. Lakini nilijipata vile nimeanguka kando mpaka nikasema, hata huyu akakuja akaniuliza, na wewe si tumekuambia tu vizuri tupatie pesa ya chakula, nini imekufanya? Nikasema mimi nimekuja kutengeneza area. Akasema ai, na umeanguka hivi na hizi machuma zingekupata. Kwa kweli mchawi bado ataendelea kukufuata tu. Aliendelea kunifuata, akanifuata mpaka na maajali za magari hapa Nairobi. Nimekuwa nikipitia mambo mingi sana. Unapata hata gari nataka kunigonga, mtu ndo ananisaidia tu. Siku moja hapa Soweto nikipita 17 imetoka tu huko. Mimi natembea, nilistukia tu 17 nataka kupita na mimi. Ni mama mwingine tu hapa Soweto mwenye anauza tu kwa kibanda ndo alinishika akanitoa. So unakuja unapata yani ile mchawi atazidi kukufuata. Kwa kweli unakuja unapata mimi nimekuwa nikipitia hizo changamoto sana. Sasa changamoto zenye zimekuja tena zikaanza kunipata ni ile sasa unapata ndio uko na nyumba, lakini inafika mwisho wa mwezi unapata tu ile nini, unapata tu ile kazi ulikuwa unafanya inaisha, unashindwa. Umeanza vizuri unamaliza vizuri. So nimekuwa kwa hizo changamoto sana, hata kutoka huyu msichana tulikuwa naye mwenye tulipata naye watoto wawili, kutoka ende. Hizo changamoto nimekuwa nazo sana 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 sana. Kwa hivyo mimi ukipata yani maisha yenye nimekuwa nikiishi, imekuwa ni maisha mengine ya uchungu sana. Imekuwa ni maisha yani nilipofika mahali namshukuru Mungu, nikaona hii maisha imezidi kukua ya uchungu. Kwa kweli nikapata ndugu mmoja, nikamuuliza, mimi niko napitia changamoto, naomba msaada vile naweza fanya. Akaniambia, hiyo wakati nilikuwa tumeachana na huyo mke nilikuwa naye, ameniachia mtoto. Akaniambia ile kitu yenye iko, mimi hakuna chenye naweza kupea. Kitu chenye naweza kupea ni wewe uende church, pastor wetu atakuombea. Unajua sisi wanadamu unajuanga, wewe ukienda kuombewa hiyo kitu tu itatimia saa hiyo. Kwa kweli ilikuwa on Saturday, Sunday nikatoka nikaenda church. Kwenda church pale, hiyo church ni church kubwa sana, iko tu hapo Kayole. Nikaenda, nikaingia. Nikiwa nimekaa pale mbele, nikasikia pastor akiwa pale mbele akasema kuna mtu ako hapa na anahitaji maombi ya kumjua Mungu. Ai, mimi nikainua mkono juu, nikaona mimi niko napitia hitaji. Niliinua mkono juu, mimi sikutaka kujua, maana mimi ni mgeni hapo na mimi napitia changamoto zangu. Na nimeshajua tu huyu pastor akiniombea vitu zangu zitachange. Kwa kweli nikaenda pale akaniongoza kwa maombi ya kuokoka. Nikaanza kulelewa kwa hiyo church. Nikiwa nalelewa kwa hiyo church, nikalelewa kwa hiyo church. Sasa huyu mtoto mwenye nilikuwa nimeachiwa, huyu dada akakuja akamchukua saa ile mimi nilikuwa nimepata kabiashara kingine pia kakupika hizi madonuts. Kweli mimi najua kupika donuts na keki, nimejifunza hizo kabisa. So wakati nilikuwa napika hizo donuts na nikalipia huyu mtoto shule, nilikuwa kwa baby class, sasa nampelekanga shule. Kweli huyu dada ambaye ndo alikuwa mama huyu mtoto akakuja akaiba huyu mtoto. Kumuiba nikabaki kwa maisha mengine, nikashindwa sasa kutaenda aje? So mimi nikakuwa nikianzia maisha hapo hivyo, ikakuwa niko na deni ya miezi, ilikuwa around kama miezi 9 nakumbuka vizuri sana, kwa hiyo plot. Nikakuja nikiwa tu hii church yenye nilikuwa nimeingia, naendanga lunch hour. Sasa hiyo biashara ilianguka nini, nikakuwa naenda lunch hour narudi. Sasa siku nyingine kukaletwa agent mpya, yule agent wa kitambo tulikuwa tunaelewana naye, alikuwa anaweza kuvumilia. Sasa huyu agent mpya alikuja, yeye alikuja na ile sheria zake.
Kwa kweli mimi nikawa nimeenda ibada ya lunch hour, nikakuja nikapata nyumba kila kitu imebebwa. Iko wapi? Kwa chief. Kwa kweli hizo vitu zilikaa kwa chief one full year. Mimi nikaenda niliambianga pastor, nikamwambia pastor, mimi nimebebewa kila kitu na mimi sina pa kulala. Pastor akaniambia fanya hivi, mimi penye naweza kusaidia, unaona wakati church watu wameshatoka, jioni utakuwa unalala kwa hii kiti yangu yenye mimi nakaa nikifanyia deliverance. Kwa kweli nililala kwa church zaidi ya miaka 2 nikiwa pale tu kwa church, yani namtumikia Mungu pale kwa church, namtumikia Mungu karibu miaka 2 nikiwa nalala tu pale kwa church. Vitu zilienda zilichukuliwa zikaendanga hivyo. Sasa mimi nikiwa pale ile harakati, ikafika mahali pastor akakuja akaniambia hapana, akanitafutia room. Akanitafutia room. Sasa hiyo room yenye kama pastor ameshatoka kwa hiyo church yenye tulikuanga, yeye akakuwa ameanzisha church yake. Sasa ikakuwa anaweza nisaidia, wakuja wakanitafutia room, nikakuwa kwa hiyo room. Nikiwa kwa hiyo room hapo hivyo tukakaa tukakaa, nikiwa kwa hiyo room ikafika mahali unajua sasa pia mimi nikataka pia mimi naweza tafuta kazi sasa. Juu sasa nimekuwa kwa church 2 years nikimtumikia Mungu. Sasa ikafika mahali pia nikapewa ruhusa, unaweza enda pia hata wewe utafute kibarua pia uweze kujisaidia. Kwa kweli nikaacha sasa wenye ndio walikuwa wanalelewa wakaanza kwa hiyo church kunini kulalanga kwa hiyo room. Kwa kweli ile harakati nikiwa hivyo, unakuja unapata nikaanza kutafuta vibarua vibarua vibarua, napata room. Kwa kweli changamoto zenye nimekuwa napitia ni hizo changamoto tu, sijui kutoka hiyo hiyo ya miezi 9, yani unakuja unapata hizo ndo changamoto. Nikapotezanga vitu, nikaanza zero tena, nikaanza tena, nikapata tena, nikapoteza vitu zingine. So unakuja unapata nimekuwa nikipitia hizo changamoto hata mpaka leo bado hizo changamoto napitia. So kwa hivyo ile kitu yenye iko, mimi sijapitia maisha rahisi, sijapitia maisha rahisi, bado nimekuwa mwimbaji. Imefika mahali kipawa cha kuimba niko nacho, nimekuwa nikiimba, nimeimba nyimbo za kumwabudu Mungu nyingi sana. Nimeimba nyimbo hata kwa YouTube nimekuwa nikizia ziko kwa mdundo ziko. So unakuja unapata yani nilijaribu yani nione vile Mungu ninaweza saidika niweze kutoka kwa hii poverty, niweze kusaidia hata mamangu mzazi, maana mamangu ndio huyo ni single mother. Dadangu alimwacha na watoto wawili. Dadangu naye ndio huyo alikuja akafariki, alikuja akafariki ugonjwa kubwa, akamwachia watoto hapo. Kwa kweli unakuja unapata mamangu ndio huyo anateseka na hao watoto mpaka leo hii. Sasa nikakuja nikasema hapana, mimi chenye ninaweza nitajikaza ili nione mamangu apitii shida na hao watoto. Kwa kweli mpaka leo sijafanikiwa kimaisha bado, niko na napambana kimaisha, bado sijafanikiwa, sijafika mahali penye naweza saidia mamangu, hata kama mimi pia nalemewa, nalemewa mimi mwenyewe. Unapata hali ni ile ile, nyumba unafungiwa. Sasa kama saa hii ukiangalia hata hapa penye naongea niko na changamoto na niko na changamoto, so ndo niingie kufanya siasa. Hichi ni kipawa nilikuwa napenda kuomba. Mimi hupenda kuomba sana Mungu, napenda kusoma Biblia, so ndo nikuje kuingia. So ni vile nilikuja nikaanza kuongelea watu, nikaanza kuingilia siasa, maana niko na kipaji, lakini bado tu maisha tu naomba tu Mungu yeye mwenyewe ndo aweze kunisaidia.
So niko na swali. So sasa hivi Hart, mama yako bado ako hapa Nairobi?
Yeah. Mamangu ako hapa Nairobi na ako hapa Kayole na anafanya kazi kwa hao maoria ya kuwafulia ndo aweze kupata daily bread. Yeah.
So wakati mwingine ukiongea na mama yako, ni changamoto gani ambayo unafeel mamako anapitia sana kwa kufanyia waoria kazi, na wewe pia umeshakuwa mwanamume mkubwa lakini bado una uwezo ya kumsaidia?
Mamangu changamoto anapitia ni ya kazi. Mamangu ni mchapakazi, ana bidii, na mimi ninasema hata ningepata mtu wa kunisaidia kifedha, mamangu ni mtu ako na kipawa cha biashara. Na ukiona mamangu aliachiwa, ako na wajukuu wawili ambao ni watoto wa marehemu dadangu, ambao unakuja unapata kuna mwingine ako grade 6 na kuna huyu mwingine ni mdogo. So unakuja unapata yani changamoto yenye mamangu anapitia ni ya kulisha hao watoto. Hata nyumba alikuwa amefungiwa, I think Alikuwa na deni ya miezi 6, nyumba yake analipa 4000, analipa 4500. So unakuja unapata, yani mimi ninajaribu, maana nina dada wangu wawili na pia wameoleka, but unakuja unapata wamewao hawana ile stable job, hata hao hawana makazi. So unakuja unapata mimi yani nimekuwa na tamanio vile naweza saidia mamangu, lakini hata mimi mwenyewe kwangu inakuwa ngumu hata vile nitajisaidia. Maana unakuja unapata hata mimi nafungiwa nyumba. Kuna wakati nimelala nje kutoka Januari mpaka mwezi wa 7. Nilikuwa nalala kwa kibanda. Nimelala kwa kibanda, mvua ya mwezi wa 4 yote ikaninyeshea, nilikuwa natembelea nguo moja. Yani changamoto zimekuwa nyingi sana. Na ndo nikapata ndugu fulani kutoka Komarock, tulikuwa tumejuanaga naye kitambo, ndo akakuja akanipata mahali akanisaidia. Hata nakumbuka hiyo wakati, kuna wakati mmoja karibu niuliwe na wakora usiku. Ilikuwa saa 8 ya usiku kama nimelala kwa kibanda, nilikuwa nimeakisha tu moto. Na ilikuwa ni kibanda yenye wanauza hizi matawi mogoka. Jamaa akakuja huko akasema unataka kutuchomea kibanda. Kwa kweli jamaa alikuwa nidunge kisu. Ilikuwa ni hapo Kayole, hapo karibu Cooperative Bank, karibu na Naivas. Nikakimbilia huko. Wale mawatchman wapo Naivas ndio waliniokoa. Ilikuwa saa 8 ya usiku, karibu nidungwe kisu nikufe. So mamangu changamoto zenye anapitia, chenye hata ningeomba tu kama anaweza saidika, hawa wajukuu wake waweze kusaidika. Mamangu vile namuona hivi hana shamba. Mama wa kambo aliuza shamba zote. Mamangu yeye yuko tu hapa Nairobi. Yeye ni mtu anapenda church. Na yeye ni mtu tu anabakinga analilia Mungu, hata anatuombea pia sisi. Lakini unakuja unapata sisi maisha bado haijakuwa nzuri. So mimi ningependa tu sana kama vile naweza saidia mamangu, nimsaidie, nione at least pia yeye anakuwa kama wanawake wengine. Nione pia anaweza sema, anaweza furahia matunda ya watoto wake. Maana dada zangu wako hapo, wame wao hawawezi wapatia pesa wasaidie mamangu. Nakumbuka kuna wakati mmoja mamangu amekuwa amefungiwa nyumba, analala kwa balcony. Mimi unapata mamangu amefungiwa nyumba, amelala kwa balcony. Pia mimi nimefungiwa nyumba. Sasa maana kama ingekuwa mimi singekuwa nimefungiwa nyumba, ningesema hata mamangu basi akuje mimi nimwache hapo, mimi nikatafute mahali pengine. Lakini amefungiwa, nimefungiwa. Kwa kweli ilikuwa changamoto, madada zangu wakajaribu kuchanga changa.
Niko na swali.
Yeah.
Hata unadhani pengine hii mateso ambayo unapitia, mama yako anapitia na madada yako inaweza tokana kuwa ulisema mamako alikuwa mke wa pili.
Yeah.
Unadhani inaweza kuwa maybe yule mke wa kwanza hakufurahia yeye kuja kwa ndoa yake?
Okay, huyu mama wa kambo ambaye ndo mke mkubwa wa babangu, kwa kweli yeye mahali ametoka, babake alikuwa ni mganga. Na mara nyingi kukosana kwa mamangu na babangu ilikuwa inahusika na huyu mama wa kambo. Alikuwa akishaenda huko, akishapikia babangu chakula, babangu akitoka huko ni kupiga mamangu na kumtupia vitu nje. Na tukiangalia mke mdogo ndio upendwa sana, lakini mamangu alikuwa mdogo hakupendwa na babangu. Ikakuwa mama wa kambo yeye sasa ndo alikuwa anataka babangu sana akae na yeye. So kwa hivyo mimi ndio mimi kwa ninaweza sema huyu mama wa kambo yeye kuna mahali amehusika, unaona, katika maisha yetu. Lakini tena mimi naamini Mungu, maana mimi nikiwa pale kanisani, mamangu akiwa kanisani, tunajua hizi changamoto ziko, na yenye kitu uchungu sana yenye nauma, mimi ningetamani nione tu mamangu anaweza kusaidika. Yeah.
Na unadhani mama wa kambo anaweza kuwa anawafanyia hizi vitu zote, anatembea kwa waganga kuwalipishia?
Yeah.
Unadhani kwa nini anaweza kuwa anawalipishia? Ako na ile uchungu ya mama yako kuja kwenye ndoa yake?
Okay, mama wa kambo, nikikurudisha nyuma, mama wa kambo alikuwa na roho mbaya. Na huyu mama wa kambo roho mbaya mahali iliingia wakati mimi nilizaliwa kijana. Mama wa kambo wakati babangu alioa mamangu, nikisikia story vile nilikuwa napigiwa, alikuwa anapenda mamangu na alikuwa anapenda mamangu sana. Lakini kuna mahali juu mama wa kambo hata ameshatafutianga baba, mpaka baba yangu mke mwingine amzalie mtoto kijana ili amuite mtoto wake.
Lakini hiyo deal haikufaulu. Unaona? So mama wa kambo yeye kumchukia mamangu ni kwa sababu mamangu alizaa mtoto kijana na yeye hakuzaa mtoto kijana. Sasa roho mbaya ikaingia huyo mama. Hata mara nyingi mama kambo, mimi kuna mama kambo ashaikia mamangu sumu kwa chakula. Ni Mungu tu aliokoa mamangu. Dagoretti Corner, kama mamangu amekuja kututembelea tukiwa tunakaa huko, alimwekea sumu. Mamangu alipoenda kutapika, alitapika vitu za yellow. Ni Mungu tu. Unajua mamangu ni mtu anapenda Mungu na ni mtu anaenda kanisani. Sunday huwezi mpata hapo. Na ni mtu anapenda kutolea Mungu. Sasa unakuja unapata ile giving yake inatuokoa, inamuokoa. That's why kuishi kwake sasa mamangu ako na miaka around 65. Unaona?
65.
Eh, anaelekea 65.
Na bado anaoshea Maoria.
Yeah, anaoshea Mauria. Anaoshea Mauria na anaoshea Mauria manguo. He's suffering. Mamangu anateseka sana. Ninatamani sana hata tu kama mtu tu anaweza simama, hata kama ni biashara tu. Hata kama ni biashara, aanzishe tu biashara, at least atoke kwa hiyo maisha. Maana unakuja unapata ile maisha yenye huyu mama anapitia na aibikanga juu sina cha kumpelekea. Mimi sasa hivi vile unaniona hivi naweza maliza hata one month sijaenda pale. Nile tunaongea tu kwa simu. Ukimpigia simu anakuambia ki mtoto wangu nakufa njaa. Aki mtoto wangu mwezi imefika nataka kufungiwa nyumba. Wewe hauna kazi. Mimi kwa sasa sina kazi. Unaona? Ninajaribu jaribu hapa kule.
Mama wa kambo bado ako mzima?
Mama kwamba ako mzima, aliuza kila kitu.
Ako Nairobi ama ushago?
Sasa yeye kazi ako ushago kule Busia. Yeye kazi yake ni kukunywa chang'aa na kupiga nduru. Unaona? Msichana wake mkubwa alikufa. Tukamzika. Sasa hii alibaki na mmoja. Huyu mmoja ndio hii sasa hata sasa ndo alipata ndoa. Unaona? Na mimi nikiona hii changamoto zenye hata watoto wake huyu mtoto wake anapitia ni yale ametendea watoto wa mwenzake. So unakuja unapata juu hata huyo ajifungui. Huyo dada huyo mtoto wa Mwakambo apati ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu yani unakuja unapata ile roho, maana yeye alikuwa anajitangaza yeye ndo kijana kwa boma yetu. Anasema kwa hiyo boma hakuna kijana. So mimi alinidharau.
Na nimesikia ukisema kuna dadako ambaye aliaga marehemu.
Ya.
Aliaga akiwa bado mdogo ama akiwa mkubwa?
Aliaga kama amejifungua watoto wawili. Wa kwanza ni watatu tuseme, juu mtoto wa kwanza mwenye alikuwa amejifungua akakuja akaaga. Tukaenda tukamzika hapa Lang'ata. Na ni vile aliaga tulimzika. So huyo dadangu huyo mwenye aliaga, aliaga na hii ugonjwa kubwa. Aliaga na ugonjwa kubwa ambaye ni ugonjwa wa ukimwi. So unakuja unapata yani alipitia changamoto. Na kuna mtoto wake mwenye alikuwa ananyonyesha ambaye anaitwa Angel, tunamuitanga Angel. Huyu mtoto akakuwa affected. Huyu mtoto sahii anaishi. Na ni maombi ya mama. Mtoto sahii tukikwambia amefika miaka around sahii ako class 5. Huyu mtoto yani kwa maombi tu. Huyu mtoto alikuwa na hizo madawa. Sahii ako na miaka 3 hajaimeza dawa. Hizi dawa zenye wanapatiwanga za ARV. Na ako healthy, ni mclever, ako na talent ya kuimba. Yeye ndo amechukua talent yangu ya kuimba.
So kwa hivyo mtoto hampatii dawa za virusi?
Hizo yani Alikuja sasa ukiangalia yani ule mtoto yani hata ameshaenda kapimwa ikapatikana tu mtoto ako sawa, ni maombi tu.
ARVs. Mtoto baada ya maombi hana ugonjwa kubwa.
Yani 3 good years kutoka hiyo madawa iache tu kupewa yeye na kuombewa. Huyu mtoto ako healthy, mtoto ako sawa. I think hata siku moja nitakuja kumleta umuone. Nitakuja kumleta umuone na ili watu washuhudie. Mimi nilikuwa napenda kuomba sana.
So mara ya kwanza mtoto alikuwa infected.
Alikuwa infected. Huyu mtoto amesumbua mamangu wakati dadangu alikufa. Huyu mtoto alikuwa anazirai. Mtoto yani sasa unajua sisi hatujui kupeana hizo madawa. Unapata saa zingine mamangu anataka, hata mamangu ni mtu machama chama. Kwa alikuwa na hizi machama za kwenda manyumbani kutembeleana hizi hizi. So unapata amekuacha hapa anakuambia pea mtoto dawa, unashindwa utampea aje. Kwa kweli huyu mtoto tumeng'ang'ana na yeye. Sasa hii inaelekea miaka 4. Mtoto tu ako sawa, ako healthy.
Mama yake alikufa mtoto akiwa how old?
Akinyonya.
Hata tu mtoto kukua ndo afike class 5 sahii ni neema ya Mungu tu. Na ni mkubwa, anaitwa Angel. Ni mkubwa. Na ukimuona ni mtoto healthy. Nitakuja nimlete wamuone.
Na baba ya mtoto ameweza kutafuatilia mtoto?
Mtoto, baba ya mtoto ndo alitangulia kukufa. Maana yeye ndo aliambukiza dadangu. Unaona? Yeye ndo aliambukiza dadangu. Ndio unakuja unapata hiyo kutoka hapo sasa ndo mamangu amepitia changamoto za kulea hawa watoto. Hawa watoto ni wawili. Huyu mwingine yeye hakupatikana na hiyo ugonjwa. Lakini huyu mdogo ndo alipatikana na hiyo ugonjwa.
Alipatikana na, lakini kwa sasa hivi hana ugonjwa wa ukimwi.
Iko sasa hivi hana, hata nikimlete hapa hata aenda pimwa, amepimwa mara nyingi mpaka mimi nikashuhudia na macho zangu mbili. Mpaka nikasema siku moja huyu mtoto nitakuja kumweka kwa macho za watu awe ushuhuda. So mama yangu amepitia changamoto na huyu mtoto na hawa watoto sana, mpaka unapata hata sasa hivi kukula ni shida.
So umebaki na dada wangapi kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi niko na dada wawili. Na dada wawili na wote wameoleka, wote wameoleka na wana watoto.
Walikuwa watatu. So tunavyoongea hat, uko na shamba ushago ama aliuza shamba zote?
Mimi vile mnaniona hivi, mimi niko tu hivi hatu unaniona. Mimi sina shamba, kila kitu iliuzwa. Hata title deed, kwa sababu unajua huyu mama wa kambo alitake advantage wakati baba alikufa, yeye ndo alikuwa na kila kitu, ID everything. So mamangu akikuja, yeye anakuja, mamangu alisikilia tu kwa radio babangu amekufa, kama ashazikwa. Unaona? Juu wa kumwambia hiyo wakati kukuwa na hizi simu za nini, ilikuwa lazima ukimbie uende ama ile barua, uandike barua.
Unadhani ni nini ilisababisha kifo ya baba yako?
Kifo ya babangu kukufa ni huyu mama tu bado. Maana unakuja unapata huyu mama, kuna wakati yani huyu mama alikuwa anapenda kunini babangu sana. Na tena kuna mambo ya shamba. Nikikurudisha kwa mambo ya shamba, babu yangu alikuwa na ekari kubwa sana. Unajua ile wazee wa kitambo walikuwa wanaenda mahali wanashika wanasema hii yote ni yangu. Sasa kuna mganga mmoja pia anaitwa Otieno anaitwa nani? Nyalwali, alikufa. Huyu mganga alinunuanga kwa babu yangu ekari 6. Na hiyo wakati ekari moja ilikuwa 1000. Akampeanga 6,000 babu yangu. Sasa ni ile wakati sasa unajua vitu zinaendanga zina change. Sasa wakati babu amekufa, miaka imesonga, baba yangu ndio yeye ameshakuwa, amekuwa kijana mkubwa, amepata kazi. Mabishano ilianzania pale. Ikawa babangu anasema, ikawa hii shamba huyu mganga anataka aongezwe shamba ingine. Babangu akamwambia hii shamba wewe uliuziwa karibu ekari 6. Tena unataka unaanza kusema sijui nini. Walianza mabishano hapo. Sasa wenye wanahusika kwa kifo ya baba yangu ni huyu mwenye alitaka shamba cha nguvu na mama wa kambo, maana walikuwa closer. Unaona? Walikuwa closer kabisa. So mimi huwa sasa hata huyu mwenye aliua babangu huyu mganga, hata pia ndio mimi nasema mimi nasema hata hapo nje usiue mtu, hata wewe utakufa. Mungu ameumba mapua zetu zimeangalia chini, ishara ya kuonyesha tutaenda chini. Huyu mganga mwenye aliua babangu, hata ikukaa miaka, hata pia nilisikia alikuja akakufa. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, alikuwa anaharibia maisha huyu ya nini? Yeye hata alikuwa amezeeka, babangu alikuwa bado kijana. Si angemwacha tu akule retire yake nini nini nini, pia enjoy. So haikuwa rahisi. Na ndio unakuja unapata zile changamoto zimekuwa ni hizo, na tuko tunapitia, ni kwa neema tu, tunaishi tu kwa neema, yani kukula.
Since then mama yako ameweza kurudi nyumbani mahali ambapo babako alilazwa?
Asharudi rudi huko, hata wakati tumezika kumekuwa na matanga huko ya dadangu. Tukienda dadangu tulienda kumzika, maana huko kwa huyo bwana yake kulikuja ukatokea maneno. Kuja ukatokea maneno, sasa tukaona hakuna haja, tukaenda tukamzika kwetu. So hapo ndo mamangu alirudi huko akaona madharau yenye yanaonyeshwa pale, hana mtu wa kumtetea. Ikakuwa mimi nikamwambia mamangu, wacha tu tupambane. Hata nilikuwa nimemwambia sijibishane na mama wa kambo. Mimi vitu za kulipisha kisasi sitakangi, maana hata Biblia inasema usilipishe kisasi, wacha Mungu ndo atakulipishia. So mimi nikaambia mama yangu achana kubishana na mama. Huyu mama ni mganga. Huyu mama anajua madawa, anajua mengi, atakuua bure. Kweli mama yangu ananipenda, ananisikizanga. Na akaacha. Sasa sisi tukaacha. Ndio unakuja unapata mimi nikakuja nikamwambia mama yangu ndajikaza kwa chochote Ila sitaibia mtu ama kunyang'anya ama kutenda uovu wote. Nione siku moja nimekujengea uko na kwako. So mimi naweza furahi sana nione mamangu anakuanga na ndoto ya kukua na akuwe na shamba na mali kama Kitale. Unaona? Maana anasema huko yani mamangu atamani kurudi kwa Busia tena. Yale aliona alimtendekea. So mimi vile unaona mamangu anateseka, mimi nateseka. Hakuna mwenye ako na maisha mzuri. Mamangu afulie maoria, wampe 200 ama yani unakuja unapata kwa mwezi nyumba yenye anakaa ni 45. Maana wale ni wasichana sasa ni wasichana wakubwa. Ni double. Sasa unakuja unapata tena kuna hao watoto wa dada zangu wanaendanga kulala huko pia. Unaona? Saa zingine wanaenda kutembea huko. Unajua sana ni wajukuu. Sasa unakuja unapata pia ni wakubwa. Sasa unakuja unapata mamangu hangeweza kukaa kwa single juu ya watoto. Sasa inabidi akue sasa ile nyumba ana struggle. Ana struggle. Maana ni nyumba analipa 4400. Ni double room mbili. Unaona? So unakuja unapata yeye, unapata zingine anafikisha hata deni ya miezi 5. Lakini kwa sababu ule mwenye nyumba anamjua. Unaona? Anamuelewanga tu na shida zake. Hata saa zingine unapata mwenye nyumba anasema hii mwezi nakurukishia na kusimamia, wewe utalipa hiyo nyingine. Ikifika hiyo mwezi mwingine mamangu ana pesa. Juu tunakulwa tule tu pesa anakuja nato pale, unasikia vitabu, yeye hana mtu wa kumsaidia kabisa. Ana kabisa.
Okay, hata tukimalizia nikikuangalia naona uko na shida huku,
Yeah.
ni kama umepasuka mdomo.
Yeah.
Shida ni nini?
Okay, mimi hii shida ni mimi kwa kweli nikiwa safarini kuna ajali ilipatikana. Na hii ajali ilipatikana ndo nikiwa nakaa, unaona hii kando ya nini? So unajua hivi nimekaa karibu na kioo ya gari, basi ilianguka. Hiyo basi ilianguka, ilikuwa upande wa Naivasha tukisafiri kama babangu akiwa angali hai. Kweli watu waliaga pale. Mimi nilinini kwa kioo, ilinipasua mpaka na ndani. Nikushonwa, nilishonwa kwa hospitali inajiita Kasino. Ndio nienda nikashonwa. So mimi hapa pali ni kioo ilinikata hapo hivyo. Ya, ilikuwa mbaya sana. Hata mpaka nakuanga mpaka na majeruhi fulani hata kwa mgongo. Niliumia nikiwa mdogo. So unakuja unapata hizo ndio changamoto zenye nimekuwa nikipitia. Na kwa maana mimi nasema hii dunia unapoishi kubali tu vile kuko.
Hauna any complication?
Mimi kwa sasa ndio kuna zenye na vile na hisihisi maumivu hizo, lakini sio sana.
Oh, so si janga ya kuzaliwa.
Sasa unakuja unapata ndio kuna zile za kuzaliwa na kuna zile zinakupata tu.
Okay, uweze kusema namba yako ndo tukutane next time for part B.
Yeah. So kwa hivyo kabla niseme namba yangu, nataka niambie hivi mtu hapo nje. Mimi hata napitia changamoto. Na kama una msaada wote unaweza nisaidia, nitashukuru. Nitashukuru maana hata sasa ukiangalia hizi nyumba tunakaa ni za wenyewe. Na unakuja unapata sina kazi. Kama unaweza mimi hata ukiniita hata ukinipatia kazi hata ya ukiateka hata kuosha ploti, I'm ready kufanya. Ukiwa una msaada wote unifungulie biashara, niko ready kufanya. Hata kama ni biashara ya makeki nimesomea, ni biashara yote. So wewe uko hapo nje, ninaomba msaada wako. Yani ukiwa tu, yani ukinisaidia, usione ni mimi umesaidia, jua ni Mungu umefanyia na yeye atakureward triple. So kwa hivyo mimi namba yangu ni 07 91 42 85 23. Hiyo ndo namba unaweza nipata nayo, na sina lingine.
Okay guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to AUKA TV and kindly watch all our videos and turn on the notification bell. AUKA TV.